Eva amempata Kaini, anaanza kujimwambafai, na mimi nimejipatia wa kumiliki kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Yaani ni kama kaichoropoa kwa Bwana, fyu! Kumbe ni Bwana ndiye anayempa. Unaona dhambi ilivyo mbaya? Umeona dhambi ilivyo mbaya? Kuna watu wakienda kanisani wanataka kuchomoa vitu kutoka kwa Bwana. Fyu! Fyu! Sio nyinyi sasa. Kuna watu hawajaja leo kanisani na hawasali kanisa hili, hawapo kabisa. Wakija kanisani wanataka kuchomoa vitu kutoka kwa nani? Chukua, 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 chomoa, kazia, chukua kutoka kwa Bwana. Alafu wanasema Bwana amenipa kumiliki nyumba, nyumba inatoka kwa Bwana. Hamjawahi kuwasikia? Hao ni kina Kaini. Ni vibaya kushuhudia una nyumba inayotoka kwa Bwana. Bwana amenisaidia, amenipa kazi inayotoka kwake. Amen. Kwa saizi mimi na kazi kutoka kwa Bwana. Haya, hiyo Kaini. Na ndio maana tuna makaini mengi saizi yanazurura barabarani, kwa sababu Mungu utaona atakachompa adhabu yake kule mbele. Maana neno ataambiwa aende sehemu nchi inayoitwa Nodi. Hem, sema Nodi. Nodi maana yake wanderer, ni mtu anayetangatanga, to and fro, anakwenda na kurudi, haelewi anaenda wapi. Kaini, kwa sababu amechomolewa kutoka kwa nani? Kwa Bwana, lakini yeye sio wa Bwana. Mungu akikupa gari, wewe ndio gari lako, sio la Mungu. Mungu hana gari. Wanaotaka vitu kutoka kwa nani? Wanaotaka vitu kutoka kwa nani? Wanazurura. Roho ya Kaini. Leo wako huku, kesho wako kule, kesho kutwa wako pale, kesho kutwa wanalamba asali, kesho kutwa wamegundua wakalie mchanga hivi ndio pako, kesho kutwa wanajigaragaza kwenye mchanga hivi kizunguzungu, kesho kutwa wanakula nyasi, kesho kutwa wanatandikwa fimbo, hawatoi fungu la kumi, wanakula fimbo. Ni makaini, yapo yapo tu, hayaeleweki, kwa sababu ulitaka vitu vinavyotoka kwa Bwana, lakini hukumtaka Bwana.